Ni aje wanangu wa badi, wanangu wa nguvu, manze ni Chizi Fresh hapa hivi, na leo nimekuja hapa hivi tena na msee wa mine hapa hivi ameniitisha help, na mimi kama kawaida, kama kawa, nimekuja kupeana hiyo help manze. Na unasemanga hii mtaa lazima usaidie maboy child, boy child wasiteseke, au sio? Na niko hapa na boy wangu man. Niaje bro?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Victor.
Unaitwa Victor.
Eh,
Victor, sasa hebu nielezee, umejua umenipigia simu ukiniambia manzee kuna hivi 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 unataka tu
kidogo naumia mahali manze. Street haichekeshi.
Street haichekeshi.
Street haichekeshi.
So ile mambo yako venye uliniambia unadai nikusaidie sasa. Sasa ndo huu mimi sasa nataka unielezee sasa.
Dem fulani tu tulimeetingi I guess last month ama ilikuwa 2 months ago. Tumekuwa tukitext hivi hivi.
So ngoja, ulimeet dem 2 months ago. Mmekuwa mkiongea.
Nikamuitisha namba nini, tuka vibe tu fiti. Sasa ikifika kwa kutext tuna vibe tu fiti. Nampigisha riba mpaka ma late nights nini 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 nini. Like kitu manze najituma bana.
Boy child anapigisha na riba hadi ma late nights, eh?
Game nini inaitangwa aje hii shit?
Nini yo?
Hata imepotea. But still tuna vibe tu fiti, riba iko on, riba iko top.
Yeah. Nice.
Lakini sasa ikifika kwa kumeet tena dem ana draw the line, adai to meet tena. So unaona eh
Hataki mumeet. Anakuambiaje hapo hivyo ikifika unadai unamwambia like mnataka mpatane?
my excuses tu, uongo zingine hadi unajua tu, oh, sijui nafaa kwenda kwa uncle yangu hii weekend, sijui nafaa kwenda wapi, sijui.
Kwa sure huyo anko yake si huyo.
Ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa.
Eh?
As in, mambo mingi, mambo mingi.
Huyo dem anaitwa nani?
Aitwa Stacy.
Stacy.
Eh,
Sasa Stacy, unaambia Stacy mnataka mpatane, anasema hiyo ni story haiwezi fanya.
anasema ana my excuses tu hadi wewe unajua tu, si unajuanga tu ukipimwa hadi kama mwanaume. Though mi niko on na huyo dem, mi niko interested like nikaa nimeinvest time yangu zile maso urgently mado tu anaitishanga urgently.
Nakuelewa, nakuelewa. Bro alikuwa anatuma hadi maso urgently.
Weishia bana.
Hebu comment hapo kwa, hebu weka hapo kwa comment section. Huyu bro.
Wewe nini, si lazima ununue credit ndio mtext bundles, unamtext na bundles gani na ana wifi?
So wewe ndo ulikuwa unamnunulia hadi bundles.
Sinamnunulia bundles ndo tuchat bana, unaona?
Wow. Na si bro alikuwa amejituma jo.
Nilikuwa on bana, nilikuwa nimejituma excess. Nimeinvest kila kitu lakini saa hadai to meet, so unaona.
So ulikuwa umeinvest like everything.
Time yangu, energy yangu, riba zangu.
Akiitisha kitu unampea.
Heri tu nikae nikisikiza mariba za watu nikuje tu nimpigie usiku bana. Unaona sasa?
Bro, yako inakaa ilikuwa noma.
Like mi nilikuwa nimegive it all lakini sasa hadai to meet. Sasa mi sielewi rada riba ni gani.
So okay, so umesema hapa shida yako kubwa ni hataki mmeet, lakini kuongea mnaongea poa.
Hataki to meet. Tunaongea tu fiti, tutatext fiti, lakini nikileta tu riba, can we meet, can we meet? Kwanza tuna chat na ngoso bana bana. Ai.
Kwa nini demu wa majuu nini?
Anakaa bombe fulani, sio majuu, anakaa tu bombe fulani.
Na si hadi wewe naona wewe pia si mchache bro.
Wapi?
Wewe pia si mchache.
Mi ni hustler kivyangu, mi ni hustler kivyangu.
Sasa leo umeenda kutafuta demu wa Bombe.
Si lazima tutafute wale wazazi wa ule mzazi akikataa nakwambia nikujenge milioni 5 wachane na mkidi wangu.
Unataka kutoka no block.
Unaona sasa kujiundia kitu kaa hiyo, kujiundia kitu kaa hiyo.
So umesema dem anaitwa Stacy.
Sasa hivyo tu. Anaitwa Stacy lakini hadai to meet, hiyo tu ndo ngori.
So Stacy, Stacy adai mmeet. Na uko na namba yake Stacy.
Niko na namba yake.
Na uko sure Stacy anakutambua kama you are the man, ama maybe umejua unaweza mwekelea hataki mmeet because maybe anaona ni kaa nyinyi mabeshte tu nini nini.
Mi sijui.
Ama hii relationship ilianza 2 months ago vile umesema.
Hadi tumekuwa si vile tu mnaanzanga talking stage, inafika point mnaanza hadi kusex na dem, unaona sasa ile mna chat tu vitu zingine hadi si za mabeshte pekee. Hivyo sasa. Sasa huyu dem hawezi kuwa tu morio. Vile mi naonanga chat zetu kiplani pia yako on, lakini sielewi mbona hataki to meet. Sijui ni sura yangu personal ama.
Hey, hii story inakaa interesting guys. Guys, nataka msaidie Mano hapa hivi. Mano amesema amepatana na dem 2 months ago, eh? Na wamekuwa tu wakichat. Dem akiambia dem wa meet, dem hataki hiyo story. Unadhani man hapo ni mahali penye anaweza weka roho kweli? Hebu mseme hapo kwa comment section bro. So umesema uko na namba yake.
Niko na namba
So guys, manze mimi nafanyanga issue ya kuconnect wase. Na hapa hivi nadai ni connect Viki na his lovely wife dem mwenye huyo Stacy, eh?
Stacy.
Amesema anaitwa Stacy, though hawajaipatana, walipatana, mlipatana once.
Once tulipatana once, tuka exchange number.
Hiyo siku mlipeana manamba. Hiyo ndio siku mlipatana na Stacy. So from there hamjaipatana na Stacy.
Ni Text, picha kidogo.
Text tu usiku.
Picha zingine hadi we picha zingine si unajua dem akaona kitu.
Hizo picha tunaweza ziona.
Ah, hiyo si ya kamera, hiyo si ya kamera.
Eh? Oh, hiyo si ya kamera.
Hiyo ni yangu tu, si unajua viewers.
Aha. Ni sawa, ni sawa, ni sawa, tunaelewa hiyo mambo.
Eh.
So umesema hapa hivi wewe unataka tu kumeet no dem.
Mi nitaka tu meet. At least aniambie
Kumeet pekee. Na uko sure tukimpigia atakubali hizo mambo zenye tunasema hapa hivi?
hizo text zote nini.
Aha.
Si tumekuwa tukichat unless aruke, lakini haizi ruka juu according to vibe yetu, mbona aruke?
Haizi ruka. Eh, eh.
Itakuwa cruel sana bana, hadi aache hizo.
Okay. Sawa, so guys manze, nadai hapa hivi tupigie Stacy, anaitwa Stacy, si ndio? Tupigie Stacy, tuulize Stacy rada, mbona boy ulisema unaitwa nani?
Mi naitwa Victor.
Victor, yeah. Mbona Victor ameinvest sana too much kwake, lakini ye Stacy manze, Stacy hadi kama unaona hijo, eh?
Manze,
Vicky a very energetic man, eh?
usikuwe hivyo, usikuwe hivyo bana. Kijana mdogo lakini misuli tinginya bana. Ni nini hizo? Hizo ni nini?
Ah, nice, nice. So acha tuchukue simu. Bwana director, si tusaidie simu.
Simu hadi niliacha huko messages ziangaliwe bana juu.
Tupigie, eh? Acha tuombe bwana director simu kidogo atusaidie nini? Ehe. Saidie tu hiyo ingine. Nice. Acha tuangalie kama tunaweza reach out Stacy. Na sasa Stacy. Unajua namba yake?
Eh,
Ebu weka namba yake. Wewe weka tu namba, weka tu namba. Usijali bro. Hapa hivi tumekam kuokoleana na hapa hivi nakusaidia vile inafaa, vile inafaa. Eh. Hapa hivi lazima tuokolee brotherhood, si ndio?
eh,
Nice, nice. Hii ndo namba ya Stacy.
eh.
Ah, nice, nice. So umesema Stacy ashiki simu.
Ah, saa zingine lakini anakuanga online almost 24/7.
Oh. Okay, so guys manze tunadai tupige Stacy hapa hivi na if phone call ya Stacy labda uipate kwa episode 2.
Hebu jaribu kupiga
So subscribe manze, like, comment, share and follow, si ndio? Let's show some support manze. Pia mcomment hapo hivyo. Kuna namba hapo chini ukidai ni wa connect nini nini, just reach out manze, nita come through. So keep it lock, subscribe manze.
bana bana.
Nice.
Na Stacy manze, usikwange hivyo bana.